Ananichanganya. Kitabu changu kimeshakuwa encyclopedia. Hapa hisabati hapa. Aha, kumbe Abdi ameshachora mpaka hapa mwanawali eh? Anasema kweli mpenzi wangu Natasha. Yaani kitabu changu huyu kijana ananichanganya. Yaani huyo kijana anaingia kwa ofisi yangu na kelele sasa eh?
Ako kamekufukuza.
Mwalimu amenizoea
Yaani mimi unanionyesha nini sasa?
Unataka tugawane.
Aha, sasa unanionyesha oh, umeingia hapa na mzazi sasa.
Fadhila, kuja ona mode. Mode amenizoea manzee.
Mimi ndio mzazi wake huyu.
Eh? Unaambia nani bwana?
Mimi ndio mzazi wake huyu.
Haya basi.
Umemfukuza kwa nini?
Pata kiti kwanza mzee. Kwanza kwa ofisi unaona picha hapa ya rais bwana.
Hapana, huyu mtoto nilimleta hapa.
Wewe toa kofia kwanza bwana. Toa kofia kwanza.
Sawa.
Kwani unataka kunipiga bwana? Kwani unanichanganya vipi?
Hapana, mtoto ana haki. Mtoto ana haki.
Sasa unanionyesha nini bwana?
Mtoto ana haki.
Sasa sawa. Sasa angalia hata tai bwana anatengeneza ni kama nguruwe tu.
Eh. Ni wangu huyu, si wako.
Eh?
Huyu ni wangu.
Sasa angalia suruali anasika kama senge tu.
Huyu ni wangu, msipi.
Eh? Mimi mwanichanganya tu eh?
Eh?
Sasa hebu songa hapa mzazi bwana. Unakuja na kelele tu kwa ofisi yangu vipi?
Mimi nitasonga. Tasonga mimi.
Huyu kijana ni wako bwana.
Huyu kijana wa kwangu huyu. Huyu kijana wa kwangu.
Huyu wewe unaitwaje bwana?
Mimi naitwa Mzee Bernard, natoka huku kwangu.
We, sasa angalia bwana suruali hivi tunamfundisha suruali kuvaa hivi bwana.
Kwanza hii si suruali, hii ni longi mwalimu.
Wewe unanionyesha nini wewe uelewi Kiswahili mimi?
Ai, Fadhila nikwambie.
Ah.
Cheki cheki niongee. Fadhila nikuulize hivi.
Eh.
Hiyo siku zote umenifunza adabu. Kwani mwalimu ananiambia sina
Eh.
Ah,
adabu
Anasema nini huyu?
vipi bwana?
nini wewe? Eh?
Wewe ulikuja hapa kufunza, hukuja kufukuza mtoto wangu.
Mimi nilimwambia akisema we nasema wa.
Fadhila nikuulize kitu ingine.
Wewe hujui masomo bwana.
Ati wi wa ndio mtu mnafunzwa.
Ngoja Fadhila, ngoja nikwambie.
Nikisema he unasema
Kijana nitakutandika. Kuwa Mungu kuwa.
Fadhila ngoja, ngoja Fadhila.
sasa vipi? Sasa mnaleta furuku ofisi yangu bwana.
Ngoja, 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 ngoja.
Mimi nitawafukuza ama niite watchman bwana.
Huyu nimempa discipline huyu.
Huyu analeta kisirani bwana.
Ngoja, ngoja, ngoja Fadhila.
Hebu wewe mzazi angalia sasa hii kitabu changu cha hisabati.
Eh.
Angalia bwana anachora mapenzi tu huyu sasa anasema mpenzi wangu Natasha bwana. Bwana umeona vile nakwambia. Yaani anachora bwana kitabu changu cha hisabati, yaani wanawake wenye rangi bwana. Sasa huyu mwanamke unamwona anamuita Natasha bwana. Unamjua huyu?
Huyu Natasha na anakaa pale kwa kibanda kia
Baba, nikuulize.
Sasa bwana, huyu tusipomuupa nidhamu ya kutosha, hata mizimu itatuchekelea bwana, mizimu itatudharau.
Nikuulize. Baba, nikuulize. Na ai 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 huyu. Ah, baba, baba, baba.
Sasa nani huyo bwana? Ingia, ingia bwana.
Ai ai nani kuja kuja aje huyu.
Sasa umeshanielewa. Huyu mtoto anataka disiplini, huyu anataka disiplini bwana.
Ai baba. Baba nadai kuongea na wewe. Baba. Baba nadai kuongea na wewe. Mbona uko nigino hivyo?
Wewe bwana mwanafunzi, alafu unaona hana nidhamu huyu sasa.
Nataka kuongea na mwalimu.
Anaweza keti huyu.
Sasa bwana anaketi bwana ofisi ya wakubwa, hiyo ni kunidhalilisha bwana.
Ai baba.
Sasa huyu anahitaji viboko.
Huyu viboko bwana, viboko.
Ai baba, baba weza kuja uniluke hivyo wewe, Fadhila.
Sasa bwana, sasa wewe utatulia wazazi wakiongea bwana.
Fadhila mnaweza kuja niluke hivyo.
Mpe time, mpe azungumze.
Nani anazungumza? Wewe jaji Maraga hapa bwana.
Mpe azungumze.
Wewe sasa jaji nani?
Sinizungumuze hapo, acha nizungumuze, acha nizungumuze.
Nani?
Mimi Abudi, si ndio?
Nani?
Mwalimu kaongea aje wewe?
Sasa wewe sasa unaona ananikanganya sasa.
Kwanza wewe mwalimu Hassan wewe. Mwalimu Hassan wewe unajua
Hello, samahani ni tafadhali.
Sasa huyu nitamtuma akaende kusomea shule ya kwako bwana.
ngoja wewe, ngoja wewe.
Samahani kidogo.
Hatutakuruhusu hapa mpaka mtoto wangu akuwe mtu wa maana.
Bwana nani?
Ah?
Huyu utamsomesha kwako bwana.
Wewe wacha nikwambie.
Sasa hapa kwangu kuna oda bwana.
Acha sikia, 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 sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza.
Haya vipi bwana? Wewe nani unaingilia maneno yetu, maswala yetu?
Okay, samahani. Okay, mimi ninaitwa Mheshimiwa kitengo cha elimu.
Ah!
Ninaitwa Mheshimiwa Mohamed.
Bwana mheshimiwa, karibu sana bwana.
Ah, asante sana. Yes, sir.
Hii mambo najua ya coronavirus.
Yes.
Wewe ondokea mheshimiwa vipi?
Ah, samahani.
Haya, karibu mwenyekiti.
Ah, asante sana.
Haya, samahani sana bwana. Unajua tulikuwa tu busy tu maneno kidogo kidogo, lakini bwana nashukuru Mungu.
Okay. Okay, asante sana.
Ehe.
Kabla ya hiyo, mimi ningependa labda ukaniangalilie hapa, ukanijazia kuwa nimefika katika shule yenu.
Ehe. Yes. Ehe.
Yes, utaandika tu hapa nimefika katika shule hii yenu.
Sasa mimi ni saini. Sasa wewe na kijana vipi bwana?
Yes. Okay, mimi ninaitwa
Na nidharau mpaka mheshimiwa akiwa hapa sasa.
Okay, tafadhali mwalimu, mwalimu mkuu niandikie nisaishi hapa niandikie sahihi.
Haya. Haya basi hauna tatizo bwana.
Asante sana, asante sana.
Hai, maswala haya ya Kiingereza yataniua haya bwana.
Okay, hapana mwalimu. Sasa mimi nimekutembelea hapa katika shule hii yenu nikitaka kujua baada ya corona mumekuwa katika nini imewakumba na wanafunzi wote je, wamerejea?
Ehe. Yes. Yes. Sasa bwana huku.
Hayo ndio maswali ambayo yamenileta mahali hapa.
Ehe. Haya sasa, mimi labda nikuambie kitu.
Mhm.
Haya sasa, unajua wanafunzi kurejea kwao, wengine walipata mimba sijui nini nini.
Aha.
Wengine wakakataa kurejea. Sasa unaona kama wewe mwanafunzi tu, yeye anajifanya kigogo kwa eneo lao.
Eh.
Sasa mimi hapa tu labda nikueleze kitu mwenyekiti. Mimi hapa nina wanafunzi wachache.
Wachache kwa nini?
Wanafunzi sasa takriban kutoka wanafunzi 200.
200?
Sasa saa hizi
Unaweza kuwahifadhi kwa haya madarasa manane peke yake?
Wewe unasema madarasa manane. Wewe unasema madarasa manane baada useme wanafunzi 72 wamerejea.
Mwalimu, naona madawati mangapi? Madawati.
Madawati bwana, hayo ni maneno yangu private.
Ai, ai,
Maneno yako private.
Kwani mimi nakujibu tu bwana?
ai.
Umesema una madarasa manane peke yake kwa wanafunzi 200.
Ah, madarasa na manane bwana. Kwani ulikuwa unataka vipi?
Kila darasa linabeba wanafunzi wangapi?
Ah, kila darasa wanafunzi takriban 50.
Takriban 50.
Ah, si ndio? Sasa ama 30 bwana.
Mheshimiwa, kwambia ukweli. Mheshimiwa, acha kwambia ukweli.
Pole mwanafunzi kidogo sikumwalimu.
Kuna kitu nataka kwambia.
Samahani, sasa wewe nitakutibua.
Oh, mwalimu, tulikuwa tunazungumza kidogo.
Ah, yes.
Oh, pole sana kwa wewe nina tafadhali ni kati ya mazungumzo yenu, lakini katika kwa heshima sana mimi ningependa mnijazie katika kitengo hii.
Yes.
Shule hii nimeweza kuona ina utovu wa nidhamu.
Nani?
Na samahani mwalimu, nikuulize.
Sasa unaona
Nikwambia mheshimiwa.
Glenfield ni nini?
Nyamaza kijana.
Unayo hapa?
Ai, unanidara nini baba wewe?
nini? Sasa wewe utakuwa wewe.
Samahani, mwanikosesha amani, wacha nifanye kile kilichonileta hapa niondoke.
Unanidhalilisha kwa mheshimiwa.
Mheshimiwa, kuna kitu.
Tafadhali wacha nifanye kile kilichonileta niondoke. Hamsikii?
Haya basi bwana.
Mnataka nitoe kucha zangu?
Haya bwana, bwana mkubwa sasa pole.
Mwalimu, utanifahamu, utajua mimi mwenyekiti.
Ah, samahani, samahani, samahani mwenyekiti.
Nikuulize mwalimu, unajua wacheza na mimi sana.
Ah, hapana.
Nimekuja hata heshima hujanipatia na hata na hawa. Fanya namna hii mwalimu, nataka uniambie Glenfield ni
Ah, hapana mwenyekiti.
Ai,
nini?
Nini?
umekuja huko mheshimiwa.
Yes, Glenfield ni nini?
Ah, haya haya maji tu ya
Mheshimiwa kakuja.
Yes.
lemoni bwana.
Ona ni dara nini utakiniongea ukweli wewe?
Ni nini usipige Nimesema namna hii.
Sasa haya
Nini nini?
Ataka kuniua huyu.
haya maji ya ndimu manati mkubwa. Haya tu na kunywa tu nini nini maneno tu private wakati wa leisure time.
Acha nikwambie mheshimiwa. Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Rejesha hapa, rejesha
Nini?
Mheshimiwa.
hapa.
Haya hapana, haya maneno yangu bwana vipi?
Wacha nikwambie ukweli. Hiyo.
Niambie mwanafunzi.
Yes, siwezi kurejea sasa.
Akakwambia hii.
Mwanafunzi mzuri, kuja niambie. Kuja niambie, kuja niambie.
Hai, wacha nikwambie ukweli.
Kuja niambie, nitakununulia koo.
Unaona unaona huyu mwalimu
Sasa wewe
Nitakununulia koo.
Hassan huyu?
Nina koo, nitakununulia.
Lazima uninunulie kwa.
Niambie ni nini ya mwalimu amekuwa nayo?
Lazima Abdi mtoto wa Abdalla huyu
Niambie.
unanidhalilisha huyu.
ananidara. Wacha nikwambie unanidara nini huyu?
Niambie wewe mzazi, wacha nipatiwe ujumbe hasa. Mwanafunzi nipatie ujumbe. Hii shule lazima itafungwa siku ya leo.
Wewe unani
Sasa umeanza kunipandisha moyo, umeanza kunipandisha sukari bwana.
Hii shule lazima itafungwa. Utajua mimi ni wa kitengo cha elimu.
Sasa wewe, yani unanichanganya, yani unanichanganya.
Kipakatalishi changu, wacha nikuje na kipakatalishi changu.
Sasa ondoka bwana, ondoka bwana, hapa kwangu haukai bwana.
Ndiposa utanifahamu. Ndiposa utanifahamu, utanifahamu.
Sasa hapa hapa
Wacha nije na kipakatalishi.
wewe utagonga babangu wewe. Wewe utagonga babangu wewe. Wewe mwalimu wewe. Wewe utagonga babangu wewe. Na huwa wewe. Na huwa wewe.
ondoka, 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 ondoka.
Na huwa wewe. Na huwa wewe.
Unanipata ofisini kwangu, unauliza nani bwana?
Wameenda wapi hao wazazi? Ni nini mwalimu?
Unauliza nani? Unauliza na mwalimu nini?
Ni nini mwalimu? Wacha unajua mwalimu, unajua mimi ni wa kitengo cha askari.
Nini? Nini?
Unajua mimi nimesomea keti hapa mwalimu.
Askari gani? Askari gani?
Mwalimu. Utaketi mwalimu hautakaribia.
Askari gani? Ni nani? Unanionyesha nini sasa?
Mwalimu. Mwalimu. Unajua nimetumwa wewe.
Haya basi, samani, samani.
Mwalimu.
Unajua
Njoo. Njoo mwalimu.
sasa, sasa unataka sasa mimi
Njoo, njoo nimekupatia njoo. Njoo. Njoo utanifahamu mimi. Njoo. Nimetumwa hapa na hata heshima huwezi nipatia.
heshima gani?
Wazazi wale wameenda wapi?
Heshima gani?
Wacha wanipatie ukweli.
Sasa wewe unanipandisha hasira sasa.
Wewe unapokea pesa kiti hiki leo kalii.
Unajua nitakuumiza, nitakuumiza,
Eh? Kuja pande hii.
nitakuumiza.
Kwa hivyo nakuja unaondoka.
Ngoja ngoja bana, ngoja, nitakuumiza.
Unanisikia? Mwalimu. Wewe mwalimu.
Unajua mwiba wa kujidunga uambiwi pole, hauambiwi.
Mwalimu, sikiza. Wacha nikuje na askari, wacha nikuje na askari.
Sasa wewe, sasa wewe mchimba kisima uingie mwenyewe, mchimba kisima uingie mwenyewe.
Unajifanya umejifungia pande hiyo mwalimu. Mwalimu, utanifahamu, unanichukulia kiboko.
Sasa wewe nitakuumiza.
Mimi ni mwanafunzi.
Sasa nini?
Mimi ni mwanafunzi.
Sasa.
Utanipaka chua wewe. Wewe utanipaka.